Between Us episode namba 12. Kwanza kabisa tunatupa flashback, tunaonyesha jinsi Katari alivyokuwa akimfuatilia Yusufu. Sasa wakati Yusufu ametoka nyumbani, Katari alikuwa kwa nyuma akimfuatilia, na ndipo sasa akaja kumweka chini ya ulinzi. Hakuishia tu kumweka chini ya ulinzi, aliamua kuondoka naye na kwenda kumweka kwenye maficho. Wakati huo Woka pamoja na Elishaba wametafuta sana, lakini hawakufanikiwa kabisa kumpata Yusufu. Mwisho wa siku ikabidi tu aondoke, lakini huku Yusufu anachezea tu mfueni kwa Katalia. Yusufu anauliza, Kata, unafanya nini? Tafadhali usifanye hivi. Tafadhali nisikilize mimi Kata. Unafikiri mimi ni dhaifu? Kwa sababu tu mimi ni mwanamke ndio unadhani unaweza kufanya chochote kwangu eh? Mimi ni zaidi ya unachofikiria. Mimi ni zaidi ya Tiger Yusufu. Hai. Lakini huku upande wa pili Woka pamoja na Elishaba ikabidi wagawane maeneo ya kwenda kumtafuta Yusufu. Mmoja apite kushoto, mwingine apite kulia. Na kweli kila mmoja akapita njia yake. Heyo MTZ! Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Akasema tangu mara ya kwanza nilivyokuona, niliposikia wewe na Fredi mmeshuti ile video, nilijua kabisa kutakuwa na tatizo. Akasema hapana Kata, hakuna ninachojua chochote na hata mimi nisingekufichua. Nitakuwa kimya. Kimya? Akamwambia wewe ndiye yule uliowaleta polisi na kumkamata Elishaba, halafu unasema utakaa kimya. Yusufu aliomba sana afunguliwe kamba, lakini Katari akamwambia hapana, wewe pia ni muovu. Kama ungelikuwa na nafasi ungeniripoti. Akasema hapana, siwezi. Subiri uone kinachofuata. Akampa mfueni katikati ya wajukuu. Hai. Oya, Yusufu aliisikilizia hiyo, alafu mwisho wa siku Katari akang'oa. Lakini haya ndio mazingira ambayo Katari amemficha Yusufu. Hata hivyo Katalia wakati anarudi nyumbani, njiani alikutana na Woka. Sasa Woka akamuuliza Katalia kama amemuona Yusufu, lakini huwezi kuamini, Katalia hakujibu chochote, aliamua kula buyu. Kata, ninakuuliza, kwa nini unamtafuta? Mjomba akasema kwa sababu ninahitaji kumpata, kwa hivyo nijibu. Katalia akajibu kwa dharau kwamba sijamuona. Hapana, sikuamini, kwa sababu kila wakati upo naye. Hebu nitizame, unaona nini? Woka, huoni kama unaniumiza? Woka, ninakupenda, ninakupenda bado. Halafu nawe upo hapa unaniuliza kuhusu mtu mwingine, yaani kama vile sina umuhimu. Mjomba akasema hapana, sio kuhusu hilo, ni kuhusu hilo. Wewe na Elishaba kila wakati mpo pamoja. Woka, unaweza kunipiga tena kama unataka, labda hiyo itakufanya ujisikie vizuri, lakini ukweli ni kwamba siwezi hata kukutizama nikikuona upo naye. Hata kama unaniona mimi ni muovu, kila kitu ninachokifanya ni kwa ajili ya kukulinda. Oya, ana mtu kimaka choi, ulishakuona muda akikundape kama hivi? Mnyama wala hata ajali. Mwisho wa siku akaamua kuchimba, hakutaka kabisa kusikia ngonjera za mapenzi. Hata hivyo, mida ya baadaye Waka ametulia zake hapa na Elishaba, mara simu yake ikaita, akawa ameidaka pale. Alikuwa ni Katalia, anamwomba kwamba waweze kuonana, ana jambo muhimu. Woka akairusha hiyo, hakutaka kabisa waonane. Na sio tu kukataa kuonana naye, alimkatia mpaka simu. Sasa amemaliza kuzungumza na simu na ameikata kwa hasira. Elishaba akamuuliza, Woka, mbona unaonekana kama hivyo? Je, kuna kitu chochote kimetokea? Una shida gani? Woka kimya. Akasema, Woka, ninazungumza na wewe, nijibu. Woka, hem niangalie, una tatizo gani? Woka akajibu tu kwamba hakuna kitu. Elishaba akasema kwamba hawezi kuwa kimya bure, hebu niambie, huyo kwenye simu alikuwa ni nani? Woka akajibu kwamba haikuwa kitu muhimu. Elishaba akasema kwa hivyo sasa kila kitu sio kitu kwako sasa hivi, sio? Woka, kama kuna tatizo ndio maana nipo hapa, unaweza kuniambia. Lakini huku kwa upande wa Katalia akawa anakumbuka mambo ya flashback. Anakumbuka kwa mara ya kwanza alivyomjua Woka. Sasa siku hiyo Woka alikuwa ametulia zake hapa, Elishaba alikuwa anapita akamwona Woka bana. Kwa mara ya kwanza alivyomuona alitokea kumpenda kinyama. Akiwa amesimama hapa, moyoni akawa anasema kwamba huyu ndo yule moyo wangu uliyemchagua. Sikujua jina lako, sikujua unatokea wapi, lakini kwa mara ya kwanza tu nilipokuona kila kitu ndani yangu kilinyamaza. Na akawa anasema kwamba moyo wake umepata mahali pekee pa kufaa. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi nitafanya nini, lakini sihitaji nikupoteze, kwa sababu kukupenda haikuwa chaguo langu kamwe, ilikuwa ni kitu ambacho sikuweza kukizuia. Woka bila kutizama nyuma, siku hiyo alinyanyuka na kuondoka, na wala hakujua kabisa kama kuna mtu tayari amekufa kwa ajili yake. Katalia, ninakwambia kile ambacho anakipitia msichana sio rahisi, jinsi asivyoweza kulala usiku, jinsi asivyoweza kula, na haya yote ni kwa sababu tu ya mwanaume mmoja. Hiyo ndio maana niliweza kugundua kwamba mapenzi yanaweza kukuumiza sana usipokuwa mwangalifu.
Wakati huo anayeshauriwa moyoni anasema kwamba unapoteza maneno yako Elishaba, kila mmoja huwa na hatima yake. Na hichi ni kipindi ambacho walikuwa bado wana maelewano mazuri kabisa, lakini kwa maneno ya mwisho Elishaba alimwambia Katalia kwamba wanapaswa kuwa waangalifu kwa sababu si kila upendo upo salama, na akamwambia kwamba mtaani ni kugumu. Amwahidi haijalishi ni kitu gani kitatokea kati yao, lakini wasije kutengana. Wakati huo Katalia anasema moyoni kwamba anampenda jamaa yule, ni handsome sana. Mdomoni akasema ninakuahidi. Elisha baadaye akasema milele. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ni kauli mbiu yao kila siku. Sasa Katalia akiwa anarudi nyumbani akamwona Woka sehemu amekaa. Akili yake ikamtuma aweze kufanya mpango ili mradi tu mshikaji aweze kumgusa. Wakati huo Woka hana hili wala lile, yuko bize tu anachezea simu. Sangapi Katalia asijidondoshe chini? Hai, Woka akamkimbilia pale chap na haraka sana. Basi Woka akafika pale kwa ajili ya kumsaidia, akamnyanyua pale, akamuuliza kama yupo sawa, akaanza kumwamsha ili kusudi afungue macho. Ndio sasa akafungua macho kutoka kwenye kuzimia kwa mchongo. Wakati huo anajifanya kama vile ana hali mbaya kinyama. Na hii yote ni kwa sababu tu hii ni plani mjomba aweze kumshika na kumkea. Lakini hata hivyo Woka ikabidi ampatie msaada, akamnyanyua moja kwa moja na kumpeleka nyumbani kwake. Sasa wakiwa hapa nyumbani, Woka akamwambia kwamba kwa sasa upo sawa, vipi unaweza kwenda nyumbani? Katalia akakubali, lakini akamwomba mshikaji aweze kumpeleka, kwani anadai kwamba hawezi kutembea peke yake. Na kweli bana, mjomba akamchukua moja kwa moja na kumpeleka nyumbani kwao. Lakini wakiwa hapa njiani wanaelekea nyumbani kwa kina Katalia, Katalia akasimama. Woka akamuuliza sasa mbona umesimama? Kwani alijibu chochote? Moja kwa moja akaenda kumchapa busu Woka. Hai, mjomba hili busu likamfanya ahisi tofauti kabisa. Lakini Woka hakutaka kunyamaza. Akamuuliza kwamba unafanya nini? Katalia akawaza. Akasema kwamba ninakupenda. Je, unanipenda pia? Woka akasema kwamba hapana. Akamwambia kwa sasa bado, labda itakuwa hivyo. Akasema kwamba unajua mapenzi yanakuwa, kwa hivyo kwa sasa siwezi kukusukumia mbali. Huwezi amini, Katalia alimkumbatia mshikaji. Mapenzi upofu mjomba. Lakini haikuishia hapo tu. Katalia aliamua kumpeleka mshikaji wake mpaka nyumbani kwa Elishaba kwa ajili ya kumtambulisha kama rafiki yake. Elishaba alifurahi na akasema kwamba watamchukulia kama kaka yao. Mjomba alikuwa ni mwingi wa shukrani, alimshukuru sana Elishaba na kumpatia sifa kede kede, kitendo ambacho kilipelekea Katalia ajawe na wivu mjomba. Woka akasema umekaribishwa kama mtu niliyekutana naye miaka mingi iliyopita. Na neno la mwisho alimwambia kwamba nimependa moyo wako ni halisi. Pale pale Katalia akamwambia kwamba amfate waondoke, wivu umemjaa huyo. Lakini tukirudi kwenye nyakati za sasa, Katalia anasema kwamba kila mahali tunapokwenda ni wewe tu kila wakati. Wewe ndiye mtu ambaye watu wanakutambua, wewe ndiye wanayekusifu kila wakati. Wewe ni nani na unataka kumchukua mwanaume wangu kutoka kwangu? Hapana, sitaki hilo, sio wakati huu. Hata hivyo alichokifanya Katalia ikabidi moja kwa moja aende mpaka kwa Woka. Akamkuta Woka amekaa, lakini pembeni Elishaba amelala kwenye mapaja yake. Kafika tu, Woka, kwani unanifanyia hivi? Sasa Woka akawa anamzuia asiongei kwa sababu Elishaba atamsikia, lakini wapi, akaendelea kulalamika na kulalamika. Mwisho wa siku Elishaba akawa ameshtuka, ikabidi aamke kutoka usingizini. Ndio anamuona sasa Katalia akiwa analia. Akauliza nini kinachoendelea hapa? Akamwita Woka, na wewe kwa nini unalia? Hakuna mtu anayeweza kuzungumza, nini kinachoendelea? Katalia akataka kuondoka, lakini hakuondoka. Amefika hapa akasimama, si akarudi tena. Kafika tu na kusema kwamba na wewe kwa nini kila wakati upo naye? Kata, hapana, acha niseme. Kwa nini upo naye kila wakati? Kata, unasema nini? Una maana gani kusema ninasema nini? Nijibu. Pale pale Elishaba akamkunjia mikono. Akasema anyway, tangu siku ile uniambie nijiepushe na Fredi, nilikuwa siku zote peke yangu, kana kwamba peke yangu kabisa, na mtu pekee niliyekuwa nimemfikiria amesimama na mimi siye yule niliyemfikiria. Kwa hivyo Woka ndo nguzo yangu kwa sasa, rafiki yangu mkubwa, my everything. In fact, malaika wangu mlinzi. Oya, alimpa mambo mpaka mwenyewe Katalia, ai, dawa ikamwingia na akaamua kuchimba. Anyway, sasa Katalia alienda kuchukua chakula na kumpelekea Yusufu. Kumbuka Yusufu alishakuaga mateka, kwa hiyo kutoka huko hai, Mungu tu ndo amsaidie. Basi moja kwa moja akawa amefika eneo la tukio. Kwanza kabisa akaangalia kama hali ni shwari. Alipogundua hali ni shwari, ikabidi kwanza amwamshe sasa Yusufu. Akamwambia kwamba bado anahitaji nguvu ili kusudi aendelee kuishi. Sitaki hasira ikuue, na hiyo ndio sababu amemletea chakula. Sasa wakati anampatia chakula, mjomba akagoma kula chakula, si akamlisha kwa kumfosi. Atafanyaje sasa? Ikabidi yale.
Akamwambia kabisa, wewe ni muhimu kwangu hadi nitakapomaliza chanzo. Basi nakwambia alikuwa anamlazimisha kula, yani anamforce afungue mdomo ili mradi tu anahakikisha kwamba anakula chakula. Akachukua na maji akayafungua akamnywesha kwa lazima. Hai. Baada tu ya kuwa amemaliza kumlisha, akachukua gundi na kumtilia mdomoni kwake, na akachukua pia mzula akamvalisha ili kusudi tu asiweze kuona chochote wala kuzungumza. Anyway, sasa mida ya baadaye Katalia ametoka mafichoni. Elishaba akawa amemuona na amemuona kabisa akijipangusa akijitolea uchafu. Alichokifanya ikabidi ajifiche kwenye mti ili kusudi asimuone. Na kweli Katalia akapita bila kumuona kabisa Elishaba. Na Elishaba alivyomuona tu Katalia amepita na amefika mbali, ikabidi aelekee moja kwa moja kule alipotokea Katalia. Sasa amefika moja kwa moja mpaka huku juu, ikabidi aanze kuangalia kila chumba aweze kukagua kama labda pengine Katalia kuna kitu amekificha. Wakati huo Yusufu kapigwa gundi ya mdomo, alafu na usoni kavalishwa mzula, kwa hiyo hawezi kuona chochote wala kupiga kelele. Lakini sehemu aliyopo Elishaba wala sio mbali kabisa na sehemu aliyofungwa Yusufu. Basi Elishaba akaanza kusogea mdogo mdogo kwenye chumba alichopo Yusufu. Basi kafika mpaka hapa akaanza kuangaza. Lakini hakuweza kabisa kutupa jicho kulia kwake. Akajikuta tu anatupa jicho kushoto na kugeukia pale pale na kuondoka. Hai! Pengine labda angeweza kutupa jicho kulia kwake, angemuona Yusufu. Lakini mida ya baadaye Katalia akawa amerudi tena mafichoni. Lakini kwa wakati huu ana mpango ameupanga. Sasa kuna video ameirekodi hapa, anaamua kuituma moja kwa moja mpaka kwa askari. Baada tu ya kuwa amekwisha kuituma, akasema kwamba ngoja tuone sasa. Lakini huku kituoni meseji ikaingia kwenye simu ya afande. Ile kuitizama hivi akasema nini? Lakini mwisho wa siku akauliza kwamba Elishaba ni nani? Alichokifanya afande Michael ikabidi apige simu kituo kingine cha polisi. Lakini aliyempigia simu alikuwa ni afisa Tina, yule mpelelezi. Afande Michael akamwambia afisa Tina kwamba amepokea video kwa mtu asiyejulikana. Anasema kwamba ni swala linalohusiana na mtu kukiri, yani mtu kusema ukweli, na jina la mhusika anayetajwa ni Elishaba. Afande Tina akamwomba aweze kumtumia ile video kama uthibitisho. Huku upande wa pili Elishaba amesimama pamoja na Woka, lakini punde Katalia akawa amefika pale analia kinyama. Elishaba akamuuliza kwamba unataka nini hapa? Woka akamzuia. Katalia akadondoka goti kisha akasema kwamba usiniangalie mimi kama adui yako tafadhali. Akasema nina hapa, sijawahi kukukosea vibaya hata mara moja. Wewe ndiye mtu pekee niliye naye, yule pekee aliyebaki nilipokuwa sina kitu. Tangu utotoni nimekuwa mimi na wewe kila wakati, unakumbuka? Oya, aliongea maneno mpaka Elishaba machozi yake akaanza kumlenga, na akasema kabisa, ninaweza kupoteza kila kitu, lakini sio wewe Elishaba. Ai, kama nimewahi kukuumiza, kama nimewahi kukufanya ujisikie mpweke, tafadhali naomba unisamehe, kwa sababu bila wewe mimi sio kitu, tafadhali. Kwa hichi kilio alichokionyesha Katalia, hai, kilipelekea Elishaba ajihisi maumivu makali sana moyoni mwake, kiasi kwamba alijikuta akikumbuka momenti zote za nyuma. Mambo mengi aliyakumbuka mpaka ahadi walizokuwa wakipeana. Na siku zote Elishaba huwa ana moyo wa dhahabu. Kwa hivyo alichokifanya, akaamua kumnyanyua ndugu yake na kumsamehe. Akasema ni sawa, acha kulia, hata mimi binafsi nilihisi kuwa nimekupoteza. Basi akamwomba tu kwamba asije kumfanyia tena hivyo, kisha akampatia kumbato. Sasa wakati wamekumbatiana hivi, Elishaba kama vile kuna kitu akawa amekihisi. Akalitizama tumbo la Katalia. Akamuuliza kwamba Katalia, una mimba? Heheya! Hapa mpaka Woka mwenyewe akasema kimenuka. Katalia akataka kukataa, lakini Woka akasema ndiyo. Elishaba akauliza nini? Lini? Kivipi? Kwa nini ulinifanyia hivi? Nini kimetokea Katalia? Elishaba akataka kujua kwamba ni nani anayehusika na huo ujauzito. Oya, mara punde maaskari wakatinga eneo la tukio. Walipofika tu akasema kwamba Elishaba upo chini ya ulinzi. Hey, chini ya ulinzi? Akauliza kwa lipi? Woka akalingilia kati kwa kuzuia, lakini maofisa akamwambia kwamba akae mbali na hili, wanafanya kazi yao. Woka akasema hii sio kuhusu kazi, haya ni maisha ya mtu. Afisa akasema hiyo ndio maana sababu nipo hapa. Aya, elezea nini kinachoendelea. Afande akatoa simu akamwambia, hebu angalia hii. Anasema jina langu ninaitwa Yusufu Mahama, nadhani mnanikumbuka. Mimi ndio niliyekuja kwenu na kumripoti Elishaba Oforiwa Sam kwa mauaji ya msichana mdogo huyo Mariam. Sio kwa sababu nilitaka kusema uongo, kwa sababu niliogopa. Lakini huu ndio ukweli. Ukweli ni kwamba namaanisha mimi na Elishaba tunafanya kazi pamoja, tunaiba pamoja. Elishaba akasema hapana, siwezi nikafanya hivi, nina hapa. Na akaendelea kwa kusema kwamba tunawaibia watu vitu na kuviuza ili tupate kusurvive. Siku moja tulienda kuiba na msichana huyo mdogo Mariam alituona.
Hakutakiwa kutuona, nadhani tungemwacha ende zake, lakini Elishaba hakufikiria hivyo. Elishaba alimpiga risasi hadi akafa, na hapa sikuwahi kumuunga mkono. Hiyo ndo siku ambayo nilijua kila kitu kimeenda vibaya. Kwa hivyo siku hiyo niliamua kwenda zangu mwenyewe. Kulikuwa na pesa ambazo tulipaswa kushiriki. Nilimuuliza kuhusu fungu langu, alikataa. Oya, ushahidi umetolewa, lakini Elishaba anakataa na anadai kabisa yeye hajafanya hivyo na anaapa kabisa. Lakini hapa Katalia ndo anakumbuka sasa jinsi mambo yalivyokuwa. Ilikuwa hivi, wakati amemteka Yusufu alimtaka aweze kuzungumza hayo maneno ya uongo huku akimrekodi. Sasa Yusufu alivyogoma akamtishia kumuua, lakini mwisho wa siku ilibidi tu akubali kuzungumza uongo ili kusudi tu apone. Basi Katalia alimfungulia kamba na akaanza kumrekodi, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Simu ilitegeshwa na mjomba akaanza kuzungumza, lakini licha ya kujaribu kujitetea Elishaba, wapi, hakuna mtu yeyote aliyemsikiliza. Maafande walimkamata Elishaba na kuondoka naye. Nadhani hii ni bingwa kwa Katalia, ameshinda tena kwa mara nyingine. Episode namba 12 inaishia hapa. Hivyo tukutane katika episode inayofuata. Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia. MTZ94 chaneli ya kutulia. MTZ94, MTZ94, oh, oh, MTZ94, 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 oh, oh, MTZ94.